Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimtaja Mheshimiwa Mohamed Monni, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara muhimu sana, wizara yetu ya ardhi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema, lakini ametujalia uhai, tupo hapa leo. Lakini na pili, namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hakika ana dhamira njema, ana nia njema. Sisi ambao tunatoka maeneo ambayo yana mgogoro wanafahamu kwamba iliteuliwa kamati ambayo ina mawaziri 7 ambao wanashughulikia huu mgogoro. Sasa ndugu zangu, mawaziri wa nani? Ndugu zangu, nataka niseme kidogo sana kuhusu mgogoro. Na mimi watu wa Chemba, nisiposimama kuongea kwenye wizara hii watanishangaa sana. Nawezekana nikapoteza kabisa 40% ya kura zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu kuna changamoto moja kubwa sana, ndogo sana. Lakini shida kubwa ya changamoto hii ni utashi wa viongozi tulionao. Hii naomba niseme wazi. Kama kusema hivyo nakosea, poti ambayo, lakini nataka niseme ukweli. Tuna mgogoro ambao umeanza mwaka 2014. Mgogoro huu umewacha wakulima, wananchi wangu 1168 bila mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana kwamba unakuta watu wana mashamba halafu unawaondoa tangu mwaka 2014 mpaka leo wanaendelea kuzurura, haujui wanaishi vipi. Ni jambo la ajabu na haliwezi kutokea sehemu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha mgogoro huu, ndio maana nasema shida ni viongozi. Chanzo cha mgogoro huu ilikuwa ni kureview mipaka. Wakati wana review mpaka kati ya Chemba na Kiteto, maeneo ambayo yalikuwa ya Kiteto yalirudi Kondoa wakati huo, sasa hivi ni Chemba. Baada ya kurudi Kondoa ambaye ni Chemba, mashamba yao yakabaki Kiteto. Maana yake ni nini? Maana yake kijiji baada ya kuweka mipaka mipya, wananchi wangu wamebaki na kijiji, lakini mashamba yao yamebaki Kiteto. Na sisi wote tunafahamu kwamba mipaka ya utawala haikufanyi upoteze haki yako ya shamba lako. Hii inafahamika, lakini cha ajabu wananchi wale walilazimishwa kunyang'anywa mashamba yao kwa sababu tu sasa mipaka ya kiutawala wamerudi huku Chemba. Ni jambo la ajabu sana. Ninayo mahukumu ya mahakama hapa, wameenda mahakamani wameshinda, tena mahakama ya wilaya ya Kiteto kule kule. Lakini mpaka leo bado wamebaki hawana mashamba. Sasa mimi namuomba waziri, kama kuliko nibaki na watu ambao hawana mashamba, naombeni kile kijiji cha Olboloti kichukueni kiwe Kiteto ili mashamba yao wabaki nayo, kuliko kubaki na watu 1168 hawana mashamba. Maana yake wamekuwa tegemezi kwetu. Bahati nzuri nimekuwa nikipata ushirikiano sana wa viongozi wa kutoka Kiteto wenyewe. Ninayo barua ya waziri wa TAMISEMI wakati huo, ninayo hapa, ambayo inamwelekeza mkuu wa mkoa wa Kiteto na Dodoma kwamba kwa sababu ya kureview mipaka hiyo isiyo sababu ya wananchi wa Olboloti kupokonya mashamba yao. Mipaka hiyo ni ya kiutawala tu. Barua hiyo haijawahi kufanywa kazi, ninayo hapa Mheshimiwa Waziri, haijawahi kufanywa kazi. Matokeo yake watu wangu wakienda kulima wanashikwa, wengine wanapelekwa. Imagine mtu anachukuliwa Kiteto anapelekwa kufunguliwa kesi Arusha badala ya Manyara, na huko anabambikiwa kesi ya nyara za serikali. Sasa nikuombe sana, mimi na hakika wewe unaweza kutusaidia. Jambo hili limekuwa linaumiza sana, na linaumiza sana hasa hasa kwa watu wa Chemba.
Lakini si hivyo tu, nataka nikuonyeshe jambo la ajabu sana. Baada ya hukumu ya mahakama kutoka, mkuu wa wilaya ya Kiteto, naye barua hapo, alimwandikia afisa tarafa wa Makame ambako ndo mashamba yapo, kwa sababu mahakama, kwa sababu wananchi hao wameshinda kwenye kesi yao mahakamani, warudishiwe mashamba hayo ndani ya wiki 7. Yaani mkuu wa wilaya anamwagiza afisa tarafa wake na hakuwahi kutekeleza mpaka leo. Sasa hii ndo nini? Ndo nchi ya namna gani? Hii ndo nchi ya namna gani? Kama wakati alikuwa na uwezo tu kumpigia simu, tekeleza hilo mara moja. Tafsiri yake ni kwamba yawezekana haya ni maandishi, lakini utashi wao wa kutatua changamoto hii haipo. Kwa hiyo nikuombe sana. Namshukuru sana pia, tulikuwa na mkuu wa mkoa anaitwa, ni mbunge mwenzetu hapa anaitwa Mnyeti. Na wakati huo mkuu wa wilaya pia alikuwa mbunge hapa. Nakumbuka majibu aliyomjibu. Maana Mnyeti alimwambia kwa nini mnachukua mashamba ya watu wa Chemba? Mkuu wake wa wilaya ambaye ni mbunge sasa hivi ananisikiliza. Akasema hao watu ni wa Chemba, lakini akamwambia Chemba ni Rwanda. Wewe una akili gani? Nakumbuka nilikuwepo. Nakushukuru sana Bwana Mnyeti. Lakini unaweza ukaona sababu ya migogoro hii ni sisi viongozi wenyewe. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri. Nikuombe sana. Juzi kama wiki tatu au siku tatu nne zilizopita, wameenda tena kubandika maeneo ya Chemba, maeneo ya Chemba. Yaani kuna changamoto nyingine ni ajabu sana. Vipo vijiji ambavyo viko wilaya ya Chemba lakini vinaitika Kiteto kwa sababu tu wao ni Wamasai, kwamba wako tayari kwenda kwa Wamasai wenzao. Yaani kitongoji kipo Chemba, lakini wao michango yote kila kitu wanafanya kwenye wilaya ya Kiteto. Na ukienda kuwagusa shida. Sasa mimi niombe sana. Niombe sana kwa sababu kama ni suala la kureview mipaka na beacon tayari limefanyika. Sasa sijui tutumie maarifa gani. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu upate fursa na wewe ukatembee na safari hii. Mheshimiwa Waziri, eneo lile watu wamekufa mara kadhaa. Naiona hali, naiona joto lilivyo. Ninaona kabisa hali ilivyo kwamba mvua zikinyesha mwaka huu hali itakuwa tete sana. Sasa niwaombe sana, niwaombe sana, hebu ifikie mwisho wa mgogoro huu, kwa sababu kama ni mahakamani tumeenda tumeshinda. Halafu kuna jambo jingine ambalo limekuja pale Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kuna watu wanaitwa WMA. WMA wamekuja, wamekuta watu wana mashamba, wameongea na kijiji. Kijiji hakikuwahi kulipa fidia, wala hiyo WMA hawajawahi kulipa fidia, wanaondoa wananchi wangu. Na sasa hivi wameendelea kujitanua kwenye maeneo mengine, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana. Migogoro hii ya ardhi inamaliza ndugu zetu. Juzi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi wiki mbili zilizopita amekufa mwenyekiti wangu wa kitongoji kwa sababu ya mgogoro wa ardhi. Wamemuua. Kuna mgogoro wa ardhi wale, wameenda wakamuua, na sasa hivi kesi inaendelea mahakamani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kuna changamoto kubwa hii. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nimesimama hapa kwa ajili ya kuongea hili tu, na nimesema kwamba kama kuna sababu yoyote au kama ni lazima wale wananchi wa kijiji cha Olboloti kurudi Kiteto ili mashamba yao yabaki, naomba wawachukue, ni waje warekebishe beacon kuliko kukaa na watu ambao hawana mashamba na kila siku wanatuletea shida. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mimi mchango wangu leo ulikuwa huo tu. Baada ya kusema nakushukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mohamed Monni.